Bismillahirrahmanirrahim. Bado tupo darasa la kwanza, jumlatul mufid, katika upande wa mazoezi, tamrinat, mazoezi. Iqra al-amthila as-sabiqa, soma mifano iliyopita. Wabayin adada al-kalimat fi kulli mithal, ubainishe idadi ya maneno katika kila mfano. Inshallah hili swali la kwanza tutafanya mwisho, kwa sababu mifano yake nimeweka mwisho kabisa, na mifano yenyewe ni ile ya mwanzo kabisa tuliyoifanya kule katika darasa la kwanza. Swali la pili, iqra aljumal alatiya, soma sentensi hizi zifuatazo. Wabayin alkalimati fi kulli wahidatin minha, na ubainishe maneno katika kila moja. As-samau mumtiratun, wingu linanyesha. As-samau ni neno, mumtiratun ni neno. Alhadiqatu jamilatun, bustani ni nzuri. Alhadiqatu ni neno, jamilatun ni neno. Yanqatu almataru pia ni vile vile ni neno, na pia ni neno. Yasiru as-sahab, yasiru ni neno, as-sahab ni neno. Tatlu ash-shams, tatlu ni neno, ash-shamsu ni neno. Tajifu al-ardh, tajifu ni neno, al-ardh ni neno. Maana ya hizi sentensi zipo huku. At-ta'iru fawqa ash-shajara, ndege ipo juu ya mti. At-ta'iru ni neno, fawqa ni neno, ash-shajara ni neno. Lengo la swali ni kwamba inamhitaji mwanafunzi atambue maneno katika sentensi. Yaqtifu aliyu al-azhar, yaqtifu ni neno, aliyu ni neno, al-azhar ni neno. Yal'abu al-ghilmanu bil-kurati, yal'abu ni neno, al-ghilmanu ni neno. Hapa kuna maneno mawili, kuna hii baun bi na al-kurati. Hii bi hii ni hurufu jarri. Insha Allah tukifika katika darasa za mbele tutaelewa hurufu jarri ni ipi. Kwa hapa kuna yal'abu ni neno, al-ghilman ni neno, bi ni neno, al-kurati ni neno. Unacheza vulana mpira. Yanzilu al-mataru min as-samai, yanzilu ni neno, al-mataru ni neno, mina ni neno, as-samaa ni neno. Tasiru as-sufunu fil bihar, tasiru ni neno, as-sufunu ni neno, fi ni neno, al-bihar ni neno. Yashtaddu al-bardu, yashtaddu ni neno, al-bardu ni neno, fawqa ni neno, al-jabal ni neno. Swali la tatu, mayiz al-jumla al-mufidatu fi tarkibi al-atiya, bainisha sentensi zenye manufaa katika miundo ifuatayo. Maana hapa swali nataka sisi tutambue kwamba sentensi hii inatoa maana kamili, sentensi hii haitoi maana kamili. Laisa aljawu, sio hali ya hewa. Laisa aljawu, laisa jumlatun mufid, hii haitoi maana kamili. Akala Faridun, Farid alikula, hii ni jumlatun mufid, inatoa maana kamili. Alqitaru sari'un, treni ya kasi, hii ni jumlatun mufid, inatoa maana kamili. Injitahada, ikiwa ukijitahidi. Then ikiwa ukijitahidi kisha ni nini? Maana hii haitoi maana kamili, sio jumlatul mufid. Laita almarid, laiti mgonjwa, hii sio jumlatul mufid. Athawbu nadhifun, nguo ni safi, hii ni jumlatul mufid. Alkitabu alladhi, kitabu ambacho kimefanya nini? Haitoi maana kamili, sio jumlatul mufid. Albintu almutaallima, msichana mwenye elimu kafanya nini? Hii sio jumlatul mufid. Hii ingelikuwa jumlatul mufid kama alif na lam zingekuwa hazipo, kama alif na lam ingekuwa hazipo, basi hii ingekuwa ni khabar, ingetoa habari ya hii ya huyu bintun, kwa maana ingekuwa albintu mutaallimatun, msichana ameelimika. Ingekuwa msichana ameelimika na wala sio msichana mwenye elimu. Na zoezi la nne, ij'al kulli mithalin min al-amthilati al-atiya, fanya kila mfano katika mifano ifuatayo. Jumlatun mufidatun biwad'i kalimatin mulaimatin fil makani al-khali, kwa kuweka neno linalofaa katika sehemu iliyokuwa wazi. Maana hapa itabidi tuweke maneno katika sehemu ambayo iliyokuwa wazi ili sentensi ikamilike. Al-usfur dash al-qafas, ndege dash sanduku. Kwa hapa tukiunganisha inakuwa al-usfur fil qafas, ndege yupo kwenye sanduku. Al-usfur fi al-qafas, ndege yupo kwenye sanduku. Alwaladu fakiha, mvulana dash dash matunda. Maana hapa alwaladu akala alfakiha, mvulana amekula matunda. Au alwaladu qatafa alfakiha, mvulana Amechuma matunda. Athauru dash al-ardh, ng'ombe dume dash ardhi, ng'ombe dume ala al-ardh, ipo juu ya ardhi. Alwaladu almuhadhabu, mvulana mwenye adabu. Mahbubun, mahbubun, mvulana mwenye adabu anapendwa. Alhidhau addayiq, viatu vya kubana. Mu'limun, viatu vya kubana. Alhidhau addayiq mu'limun, kwa maana viatu vyenye kubana vinaumiza. Au unaweza tukaongeza tukasema mu'limul qadam, viatu vyenye kubana vinaumiza mguu. Alqamaru fi samai. La tano nasema dha kulli kalimatin min alkalimati alatiya fi jumlatin mufidatin murakkabatin min kalimataini. Kwa maana tumepewa haya maneno manne, sisi tunahitajika tutengeneze sentensi yenye kufidisha, lakini sentensi yenyewe iwe na maneno mawili. Lakini haya ni maneno ya mwanzo yaliyopewa. Alhadiqatu bustani, alshajaratu mti, alazhar maua, alshamsu jua. Alhadiqatu jamilun, alhadiqatu jamilatun, bustani ni nzuri. Alshajaru mti, tawilatun, mti ni mrefu. Alazhar maua, alazhar atiratun, maua yananukia. Alshamsu, alshamsu tahtariqun, shamsu tahtariqun, jua limechoma. Swali la pili yake ni kama la kwanza, lakini hapa nahitaji utengeneze sentensi yenye maneno matatu. Almau, maji. Maji fi zujaja, maji yapo kwenye chombo. Almau fi zujaja, maji yapo kwenye chombo. Alfakihatu, matunda. Alfakihatu ala shajara, matunda yapo juu ya mti. Yalabu, anacheza. Yalabu Muhammadun bilkurati, anacheza Muhammad mpira. Yarkabu, anapanda. Yarkabu au utasema yarkabu alwaladu ad-darwaja, panda mtoto baskeli. Darwaja. Zoezi la sita na la mwisho, ayat bithulathi jumla kullu wahidatin minha murakkabu min kalimatayn wa bithulathi bikulli minha thulathi kalimatin thumma bithulathi bikulli minha arba'a kalimatin. Kwa maana nataka uje na sentensi ambazo sentensi hizo ziwe na maneno mawili, sentensi zingine tatu ziwe na maneno matatu, na sentensi zingine tatu ziwe na maneno manne. Hii ni kazi yenu wanafunzi, insha Allah mtaifanya. Kwa maana jumla uje na sentensi 9, kwa maana kila sentensi tatu za mwanzo ziwe za maneno mawili, tatu za zingine uzitengeneze kwa maneno matatu, tatu za mwisho uzitengeneze kwa maneno manne manne. Ile mifano ya mwisho ambayo tulisema tutaifanya ni hapa. Swali lilikuwa linataka sema tujue idadi ya maneno katika kila mfano. Albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Bustani ni neno, jamil ni neno, kwenye maneno mawili. Ashamsu tali'atun, maneno mawili. Shamma aliyu waradatan, maneno matatu. Qatafa Muhammadun zahratun, maneno matatu. Yaishu as-samaku fil ma'i, maneno manne. Yakthuru an-nakhil fi Misra, maneno manne. Naam, kwa wanafunzi kazi yenu mfanye. Barakallahu fik.